Fanya hivyo kabisa.
Na wewe mwenyekiti unanifanyia kama hivyo?
Hapana, naomba usinifikirie vibaya. Nilikuwa najaribu kuangalia kama kweli jinsi gani unapoumia na unachokizungumza ni sahihi. Naomba nilie radhi mzee mwenzangu, nilie radhi.
Sawa, mimi nimekuia radhi. Mwambie huyo kijana.
Sawa,
Mimi nateseka kweli.
najua unapoteseka, nimeona kweli unapoteseka. Pole mzee Kesi.
Haya, mimi naenda nyumbani, lakini mwambie bwana.
Wewe nenda, usije kusababisha na mimi nikakupeleka. Nenda tu mwenyekiti.
Mtoto mtukutu. Hey.
Basi tena mzee Kesi, nenda. Nenda bwana.
Mimi naenda bwana.
Sawa. Pole bwana.
Yameshaisha haya. Lakini ongea na raia wako. Waambie mimi nina roho mbaya.
Haya bwana. Aha! Kijana wangu.
Mwenyekiti.
Habari.
Safi, karibu.
Asante. Sasa ujio huu mimi nimekuja kwako ama eneo hili lako la kazi. Lengo na mazumuni nikupe ujumbe ambao kanifikishia Bwana Kesi. Bwana Kesi alichosema hahitaji masiala na wewe, maana kitendo ulichomfanyia sio kizuri, maana yule ana matatizo ya kiafya na yale matatizo yake ya kiafya na hivyo ambavyo unapomfanyia wewe yanamwasili kwa kiasi kikubwa, na ndio maana amefikia hatua mpaka kuja kunishtakia mimi. Hivyo ninachokuomba kijana, acha, usifanye tena lile jambo, na sio kizuri, hata kama unatani naye.
Mwenyekiti, mimi nimekuelewa. Lakini mwenyekiti, bwana Kesi mimi na matani naye, ananitania na mimi namtania. Tunataniana bwana Kesi. Na sio mara moja si mara mbili. Huwa tunatania, yeye ananitania mimi na yeye namtania. Lakini bwana Kesi matani hayawezi. Bwana Kesi anapenda amtanie mtu, yeye kutaniwa anakasirika. Kwa hiyo kama amekasirika mpaka nikufikishie ujumbe mwenyekiti, basi sawa mimi nimekuelewa, ila mwambie hasiwe ananitania. Mimi sitomtania na yeye hasiwe ananitania. Tukionana hivi tunavungiana. Yeye apite kushoto, mimi nipite kulia.
Basi sawa, hilo limeisha, mimi nitamwambia.
Sawa mwenyekiti. Haina tabu mwenyekiti.
Haya bwana, kazi njema.
Asante sana bwana.
Sawa.
Karibu.
Haya bwana, kazi iendelee.
Yaani mimi nishindwe kwenda uani kwa sababu ya ndoo yako? Wewe vipi? Wewe nitakuja kufanya kitu kibaya mpaka ushindwe, yaani ndugu zako wote washindwe kukutambua wewe.
Muone kunguru wewe.
Sasa maji yangu ndo nishapata na uani naenda nishindwe kwenda uani kwa sababu yako wewe. Ndunje mmoja, hebu nipishe mimi.
Nenda.
Nenda huko.
Ne.
Nikuanisha mimi.
Na mimi sina kumwagia tu afikiri nakuogopa.
Wewe endelea.
Wewe endelea.
Au nipishi kwa chochote.
Mimi hapa ndani nimechoshwa, tena nimechoshwa kabisa na mambo yenu. Yaani kila siku kuamua kesi zenu nyinyi. Mmekuwa nani? Watu wanajifunza nini kupitia nyinyi? Kwani hasa mnachokigombea sasa ni nini?
Mume wangu, mwambie huyo kizabizabina wako asiojua zuri wala vibaya.
We tena tengua kauli, mimi sio kizabizabina. Sawa? Yeye mwenyewe ndo mkorofi, mwangalie vile.
Hasa nyinyi kila siku watu wa kugombana. Hivi hivi nini sasa? Kwani amekufanya nini?
Nimekinga ndoo yangu pale bombani, kaitoa ile ndoo kabla haijajaa. Yeye mwenyewe kona kafanya vizuri. Akati kafanya vibaya.
Sijamfanya kitu chochote, afu unakaza kutunga uongo tu hapa.
Kwa hapa tena imekuwa kama waimba taarabu. Huyu anaongea shairi zake, huyu anaongea shairi zake, ili mradi kujitetea. Ukweli haufahamiki. Mnakuwaje nyinyi?
Alafu hao ndo wanasababisha kwamba wakiwa wadogo tuonekane wakorofi, kumbe wenyewe ndo wavitafuta visababu vya kutuchokonoa chokonoa.
Muangalie kwanza hata macho yake yanamsuta. Eti ongea naye vizuri mke wako mwenyewe. La, unataka kuingia kwenye hii nyumba humu ndani. Nyumba imekuwa haieleweki, imekuwa shibagara bagara humu ndani. Alafu anambia mimi mkeo. Inakuhusu. Hebu jiangalie kwanza matendo unayoyafanya humu ndani. Nyumba ina
Umemaliza? Mimi Matala itaniua. Kwa namna hii mnaniambia Matala itaniua, lakini sikomi na naendelea na Matala yangu, sitaki fujo sasa. Misimamo yangu ile ile. Yoyote anayesumbua nitalifanya balaa, hamwezi kuja kuamini. Tena nitalifanya balaa kweli, mji mzima utakuja kunichukia. Watu gani nyinyi? Eh? Mnashindwa kujiheshimu.
mwanamke wewe mjarana wewe. Ha.
Sitaki hayo mambo.
Tena asinitibue, asinichokonoe kabisa, aniache kama nilivyo. Akitaka kujua undani wangu mkeo, nitamuonesha.
Sasa wewe unavyonipanda kichwani unaona uzuri eh?
Ah, nawadekezea.
Ha.
Mnataka niyafanye ya kuyafanya? Mnanijuaga balaa langu mimi. Sitaki hizo tabia. Nishasema sitaki. Naonesha misimamo sitaki. Amani ndo nataka hapa. Allah. Sasa nataka amani itawale. Mifano ianzie kwenye nyumba yangu. Bwana Kesi anaishi vizuri na wake zake, maisha ndo yale. Watu wapende kuishi na matala. Hiko ndo ninachotaka. Sasa ule nisikie huyu kamkosea huyu, huyu kamkosea huyu. Mtaniona balaa langu mimi. Nitakalolifanya hapa mtaa mzima watanichukia.
Ongea naye mkeo.
Yaani hapa juzi kati mafua yalivyonikamata yalinichanganya. Unajua yalinichanganya? Lakini baada ya kujifusha ile nyungu hakuna nini, hakuna. Yaani hata kama kilikuwa kikorona kinasogelea hivi, kwisha habari yake.
Hey.
Ai.
Halo.
La haula.
Hatari.
La haula. Leo wake zangu kwa mara ya kwanza duniani naona mna share furaha.
Mimi sina shida hata na Bi Aisha. Labda Bi Aisha ndo ana shida na mimi.
Wewe utabaki na shida zako na mimi nitabaki na shida zangu.
Yaani nimewasifia sasa hivi tena mara mshaanza kuwa na utofauti. Ina maana mgema ukimsifia kumbe.
Pombe utia maji. Na ndo kashati ya maji mgema wako, utamu imeisha.
Yaani nyinyi wake zangu nikiwafuatisha mtanipasua ndonga.
Ai.
Ndonga ndoni.
Kichwa.
Kichwa cha nini?
Wewe na si umeambiwa kichwa.
Unawe naye ya kuhusu. Kani nimekuuliza wewe, nimemuuliza mume wangu.
Sasa na mimi nimemjibia mume wangu.
Mimi ninachoomba wake zangu, mniandalie juisi ya malimao. Hata kile kikorona kikija kinapigwa kule, akifanyi kazi.
Kwani hiyo juisi inasaidia?
Tatizo lenu mnapenda sana kusikiliza taarabu na kuangalia vitu vya ajabu ajabu, lakini mngekuwa mnapatia taarifa za habari kwenye radio, kwenye TV, yote mngeyajua.
Hatari. Sawa, tutakuandalia mume wetu juisi ya malimao.
Kweli sasa mmenielewa. Sasa mmenielewa. Jamani mmenielewa. Yaani elimu hii mmenielewa. Hapa sasa vikorona kwetu havikatizi hapa. Vikorona mbio. Nawapenda wake zangu nyinyi.
Hata sisi tunakupenda mume wetu.
Hata sisi tunakupenda mume wangu.
Jamani jamani nyinyi. Njoni mnywe.